Ni mara ngapi unamuomba Bwana? Ni mara ngapi? Mtu anayeitwa Danieli alikuwa anaomba asubuhi, anaomba saa 6 na anaomba jioni, mpaka ikafika kwa sababu ya kuimarisha magoti yake akapata maadui ambao walimstaki ndio atupwe kwenye tundu la nini? La simba. Wewe umeregeza magoti yako kwa njia gani? Mara ingine ulikuwa wewe umeteuliwa ni nabii wa nyumba ya Mungu, mara ingine umeteuliwa mnenaji wa nyumba ya Mungu, mara ingine umeletwa kama mfukuzi wa Biblia kama ndugu yetu Gabrieli. Lakini sasa hii itatokana na kutia magoti yake nguvu.
Amen.
Kila mmoja aisimame, kila mmoja aende mbele za Bwana, amwambie Bwana, sasa nimeamua na nimekubali, si kwamba nipendekane, lakini wewe mbinguni unipende. Maana kuna watu wengi hawana heshima hapa duniani, lakini mbinguni wanapewa heshima kuliko wale wengine wanaopewa heshima hapa ulimwenguni.
Amen.
Jamani, Mungu anatupenda na Mungu anataka tuimarike ili tuwe na nguvu zile ambazo anazitaka.
Amen.
Dada simama, ndugu simama, kijana simama, uanze kutangaza ya kwamba sasa si wewe, ni Mungu wako anayekutia nguvu na kukuinua ili uimarishe kazi yake. Wale wasiomjua wapate kufanya nini? Kumjua. Haleluya! Kwa hivyo tunataka watu walioteuliwa na Mungu, watu walioinuliwa na Mungu, ili waweze kutia mikono yao nguvu, waweze kuweka magoti yao tayari kwa sababu ya kuwalilia wale wengine, kwa sababu ya kulia, kwa sababu ya kazi ya Bwana. Juzi Mungu alikuwa akinifundisha mahali fulani asubuhi, akanionyesha nikiwa na kale kamero kadogo, si mnakajua kale kanashikagwa na mkono, mnakaelewa? Alafu ukifinya unaleta hapa mdomoni. Akanionyesha nikianza kuhubiri house to house. Nilikuwa naingia mitaa kwa mitaa nikiwaambia Yesu ni Bwana, na Mungu akanionyesha kuna watu wengi walipatikana. Haleluya, Bwana asifiwe. Akarudi akanionyesha ya kwamba nikipigana vita na mimi nikashinda. Bwana asifiwe. Akarudi akanionyesha ya kwamba, haleluya, ninahubiria watu wengi. Amen. Watu wengi wanaanza na wawili ama wangapi ama watatu. Jamani, niwaambie siku ya leo, mimi siwezi kuzaa, lakini ndugu yetu Jeff anaweza kuzaa kama hatajisahau. Akipika huko nje anawaambia watu Yesu ni Bwana. Wakiangalia vile anatembea, wakiangalia vile anazungumza, hawa watu watakubali haraka na atawaleta ndani ya nyumba. Kondoo za Bwana zinaongezeka. Na wewe vile vile Mungu amekufanya hivyo. Hajakufanya tu ukae ndani ya kanisa uombe ama ufanye nini, anakuambia ya kwamba lazima uondoke na uondoke uangaze, maana nuru imefanya nini? Imekuzukia. Sasa kuzukiwa na nuru ni lazima uamuke, unyoshe mkono wako juu, utie nguvu, mwambie Bwana, yale yamesimama yaendelee, yale yamefungwa yafunguliwe. Na uwezo wako Bwana. Amepiga magoti yake, ananyanyua mikono juu, anamwambia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niko mbele yako siku ya leo, inua kazi yako. Amen. Ukiniletea hapa na mimi nawafundisha njia za Bwana jinsi zilivyo. Amen. Na si kwamba tunajua, hapana. Roho aliye ndani yetu ndiyo anajua. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile inasema ya kwamba waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kiasi na malipo, malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Anasema nini? Waambieni kama hivyo ninavyowaambia leo, walio na moyo wa hofu, moyo wa hofu, moyo wa uoga, moyo wa mtu asiyeweza kusimama astamili mbele ya nyuso za watu, awaambie Yesu anawapenda.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba waambieni ya kwamba wajipe moyo na wasiogope. Wajipe nini? Moyo. Ni juu yako kujikakamua na kujiweka katika hali ya Mungu.
Ya kwamba Mungu wako anakuambia usiogope, simama. Amen. Kama leo mumeambia msichana wangu aimbe, nilikuwa nangoja tu pengine atakataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini amejipa moyo na uona naye Mungu amekuja amefanya nini?
Amen.
Amemsaidia. Sasa hiyo ndio njia ya kujua kuimba hivyo hivyo.
Amen.
Na si kwamba katika watu wote watasema uliimba vizuri, wengine watamwambia ulikuwa unaimba kama trekta. Lakini hiyo isimuondoe katika mpango wa Mungu.
Amen. Amen.
Amejipa moyo, hata kama naimba kama trekta, siku moja itafika nitaimba kama malaika, kwa sababu yeye anajipa moyo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kuna watu hawawezi kutoa ushuhuda, ni waoga mbele ya watu. Neno la Bwana limesema ujipe moyo, ujipe moyo, usimame, useme nitasema yale ninajua. Kwa maana mimi nawaambia, mimi nilikuwa nimepelekwa kuhubiri nikiwa miezi mingapi? Mitatu. Kusimama pale sikujua ni mimi nilipelekwa nikahubiri. Na pengine wale walionipeleka waliona kitu ndani yangu, lakini kile kitu kilikuwa bado kichanga.
Mchanga.
Mtoto unayemnyonyesha huwezi kumtuma dukani. Hata kama yule mtoto wa Florence huwezi kumtuma dukani. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati atafika anamwambia nikimbilie maziwa, nikimbilie nini. Bwana asifiwe. Mimi nilipopelekwa kwa injili nilianza kuhubiri, zile shuhuda zilikuwa zinatolewa na watu kanisani. Na katika mambo hayo nilijikuta sasa Roho wa Bwana amenishukia na nimehubiri mpaka tuliyekuwa na yeye amesema umehubiri.
Amen.
Na wewe ukisikia namna hiyo unainuka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jitieni nini?
Moyo.
Moyo. Tazama Mungu wenu atakuja na kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe usiyejua kuongea, wewe usiyejua kufanya, wewe jitie moyo, Mungu wako atakuja na atakuinua, na wewe utazungumza kuliko wale walizungumza wenye hekima na maarifa. Mungu atakutumia kama chombo chake.
Amen.
Kwa hivyo Bwana amesema tutie nguvu mikono yetu, tufanye kazi ya Bwana bila kuogopa, tuweke magoti yetu mbele za Bwana.
Amen.
Mungu wetu anakuja. Bwana asifiwe. Mungu wetu anafanya nini? Anakuja. Pengine huko kwenye shida unaoipitia saa hii, wewe usiogope. Haleluya.
Amen.
Mfurahie Mungu kwa sababu atakapokuja atakuondoa kwenye shida.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Waisraeli walipokuwa kwenye mto na wakaona askari wa Firauni wanakuja, wengi walianza kumtetesha nani?
Musa.
Musa. Musa naye akamlilia Mungu akamuuliza, wewe Musa, kwa nini unanililia? Umeshika nini? Fimbo. Gusa nayo maji. Bwana asifiwe. Alipogusa maji pakawa njia na wakapita.
Ndio.
Walipofika ng'ambo ile, haleluya, ile kilio walikuwa nayo ng'ambo hii iliishia ng'ambo gani? Walipofika kule mbele na wakafika ng'ambo ile, hata Mariamu hakuweza kuvumilia.
Amen.
Alisema, nileteeni toasi. Sasa ni wakati wa kumsifu na kufurahi. Jipe moyo, Mungu wako anakuja.
Kufurahia Bwana. Amen.
Bwana asifiwe. Hivi ndivyo mapenzi ya Mungu, ya kwamba Mungu akikuja atawaokoa ninyi kwa majanga inayowazunguka, kwa shida inayowazunguka. Hii mambo tunaokaa nayo duniani ni kama mvua. Bwana asifiwe. Na mvua inaisha.
Inaishaga.
Hakuna mvua inanyeshaka. Ikinyesha masaa mingi labda lisali moja na nusu ama masaa mawili. Na tulikuwa na mvua inanyeshaka kutoka asubuhi mpaka jioni na ikaharibu mali ya watu nyingi, lakini mwisho ilifanya nini? Iliisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata we shida na matatizo yaliyo ndani yako yatafanya nini?
Yataisha.
Yataisha. Ishi kama mfalme. Haleluya.
Amen.
Huna fedha mfukoni, lakini kukanyaga kwako kunaonyesha watu una fedha.
Amen.
Lakini hau.
Hauna.
Bwana asifiwe. Lakini kukanyaga kwako kuna kufanya upewe heshima ni ya kwamba unazo.
Amen.
Amen.
Yeah.
Amen. Si hata unaona wamama wapo wengi hawana pesa ya kufunga nywele, lakini vile ametuchana vizuri anaonekana yeye yumo.
Amen. Yeah.
Sema mimi nimo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata akikuwekwa kwa wale wengine ambao wamepamba nywele zao, wamefanya nini, yeye yumo.
Yupo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu anakuja, haleluya, na malipo ya kumlipa kila mtu kazi anayoifanya. Hakuna atakayepokea ujira wa bure. Umeorodheshwa mpaka kazi unayoifanya. ID yako ni ya mbinguni na inaonyesha wewe ni mmoja wa wale walio mbinguni. Fanya kazi, imarisha magoti yako na Mungu naye atakusaidia. Naomba tusome katika Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, Kutoka 23. Tusome katika Kutoka 23 kuanzia 20 hapo. Soma. Iko kweli hiyo?
Kutoka 23 mstari wa 20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Amen. Tazama, namtuma malaika, si ndivyo? Namtuma nani? Malaika. Malaika awe mbele yako. Bwana asifiwe. Ngoja turudie hayo maandiko vizuri. Na Mungu atatutia neema kubwa sana. Bwana asifiwe. Tunaongea habari ya watu walioamua kuinuka. Amen. Watu waliofanya nini? Amua kuinuka. Walipoamua kuinuka ikaweje? Bwana asifiwe. Anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Bwana asifiwe. Wakati utakaposimama na kufanya kazi ya Mungu, na Mungu aone kweli moyo wako una yeye. Bwana asifiwe. Mungu aone kweli moyo wako una nini? Una yeye. Bwana apewe sifa. Atakutumia malaika, malaika wa kukulinda. Adui zako hawataweza. Silaha zozote hazitafanya kazi. Hakuna mahali utazuiwa. Malaika wa Bwana atakulinda mpaka ufike mahali Mungu anataka. Na Yesu alizungumza haya maandiko. Akasema, mimi niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Bwana asifiwe. Wewe unalindwa na Bwana. Mungu anakuongoza. Mungu anakuinua kwa njia zake zote, ya kwamba wewe usiumizwe. Bwana asifiwe. Wewe usiumizwe. Nina maadui wengi wa kanisa hili. Hata wengine nikipita huko wanaonyesheana. Na sijui ni kwa nini wengi wanasema mimi nilitoa waamini wao nikawaleta kwangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini hata uchaguzi ya Kenya, Bwana asifiwe. Ni nani anayefaulu? Yes? Si ni yule tu anaenda anaachia watu karisu, anaachia watu kasukari, anaachia watu 200. Haleluya. Wanamfuata wanafikiri ni mzuri, lakini akishaingia uongozini anakuwa mnyama kuliko wale wengine. Haleluya. Lakini mimi kwa Yesu, hata waseme nini, yale nitakayoyafanya ndiyo yatakao wavuta. Unajua kuna tofauti ya kuvutiwa na kuvutwa. Umesikia? Yale ninayoyafanya, ninayoyaongea ndiyo yatakao wavuta. Hivyo si kusema ya kwamba watavutiwa, lakini watavutwa. Alafu baada ya kukaa na mimi kwa muda watanielewa vizuri, sasa wataanza kuvutiwa. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anataka uwe mkweli, uwe mtu ambaye ni mwaminifu mbele zake. Kama sasa umeacha shughuli zako, umekuja mahali hapa, Mungu anaona kitu ndani ya moyo wako. Na hakuna siku atakuachilia, atakusaidia. Umelindwa. Aha. Bwana asifiwe. Amewekwa malaika mbele yako akupeleke mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Okay. Milima itakapokuwa mbele zako, wewe usijali, enda kutana na hiyo milima, itakuondokea, utaenda. Haleluya.
Bwana asifiwe. Ni nani anajua leo hata wasichana wetu wako hapa wataolewa na watoto wa maraisi? Kuna mtu anajua? Na kama ulimtengeneza vizuri, awe mtu vizuri, si atakaa na bwana yake amwambie na mzee, ukumbuke kuna mtu aliyenifundisha hizi tabia unaniona nazo hapa. Kuna mtu alifanya nini? Alinifundisha, unaona tumfanye nini? Bwana asifiwe. Na tu unaletewa kagari hapa nje. Na wewe ukitoka unaambiwa umepewa kagari kwa sababu ulimtengeneza. Lakini kama hakutengenezeka ulimharibu. Haleluya, utaabulia patupu. Mnaonaje wahubiri wanaohubiri uongo? Si wataabulia patupu? Unaonaje waamini wasio waaminifu? Si wataabulia patupu? Unaonaje wale hawafanyi kazi ya Bwana? Si wataabulia patupu? Unaonaje wale wanaosema ni Wakristo wakiingia shimoni? Wataingia kwa sababu hawana mlinzi. Lakini wewe Bwana amekwambia ya kwamba atakutumia malaika na yeye atakuongoza. Hakuna mshale wote utakao kuguza, wala ubaya wa aina yoyote, wala upepo wa kisulisuli hautakuchukua, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Jipe nguvu. Imarisha mikono yako na upige magoti umwambie Bwana kuja. Bwana asifiwe. Anasema 21, jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Bwana asifiwe. Jitunzeni mbele zake, unayoyaongea, unayoyafikiria, unayoyawaza. Bwana asifiwe. Unajua Yesu alizungumza watu hawapati unajisi kwa sababu ya kile kiko nje, wanapata unajisi kwa kile kiko ndani. Kwa hivyo mawazo yako ndani, fikira zako ndani, yale unayoyatendaga tu ndani yako, hayo ndio yanakuweka unajisi. Sema nimeyakataa. Bwana asifiwe. Ndiko kualia, sitarudi kuongea maneno ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Si ndio? Mnaona kuna mtu mmoja anaitwa Kahiga. Kahiga anaenda kuongea maneno akifikiria anaongea maneno mazuri mazuri, kumbe shetani ameweka watu pale. Wana simu na nini na kamera, wanamchukua na anaongea, watu wanapiga makofi, wanapiga makofi. Hayo maneno yamemgeuka, ameacha kile kiti alichokuwa nacho, na wanataka wamuondoe ugavana, na hata kama ameomba msamaha. Kwa hivyo Bwana asifiwe. Kile kilicho ndani yako ndio kinakutia unajisi, na ukikichunga unapoongea utaenda vizuri. Bwana asifiwe. Hauliega. Bwana apewe sifa. Yeremia 1:19. Somee Yeremia 1.
Yeremia 1 mstari wa 19. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanajipenda sana hapa kanisani. Sana. Akisikia tu amesengenywa na yule mwingine, basi anahesabu ni kanisa. Kwa hivyo wanakuwa na wasiwasi. Bwana asifiwe. Gabriel mwingine umemfundisha hapa, anasema ona muthuri ucio ndiguaga ũrĩa aigaga. Si unaona? Alafu hiyo maneno ikikufikia unasema ona nginya kumariria. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kabisa kama ni Mungu amekutuma, hiyo ni upepo. Na ikipita bado unasimama. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama mimi hapa nimekuwa na mapingamizi mengi sana, lakini mara nyingi nasimamaga hapa nawaambia mapingamizi yapo, Lakini anayekutwa na mapingamizi ndio hayu.
Hayupo.
Na mnasikia vile mimi nasema? Mapingamizi na wapiganaji na watukanaji na wazungumza mabaya wapo na ni wengi, lakini yule anayepigwa ndio hayu na hautaniona. Bwana asifiwe. Wewe unaongea, unazunguka, unazunguka, unakuta huyu pastor bado yuko
Imara.
Kwako Bwana nitasimama. Sio kwa sababu ya wanadamu, sio kwa sababu ya maarifa yao, lakini ni kwa sababu ya Mungu.
Ndio.
Unazunguka, unazunguka, unakuja pale, unanikuta bado niko imara, nikikwambia nyenyekea mbele ya Mungu, tii Mungu na utaendelea. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anataka watu wawe. Nao watapigana nawe. Mwambie mwenzako kuna watu watapigana nawe.
Watapigana nao.
Amen. Wengine hawaambii watu wananiangalia. Mimi nimesema mwambie mwenzako. Bwana asifiwe. Watu watapigana na wewe. Na watapigana na wewe kabisa. Na watapigana na wewe. Muone vile anajifanya. Muone vile anatembea. Muone vile sasa kama mimi nikiona mambo unasema muone vile imenona. Hata pengine afungagi. Tunaona sasa mambo mengi mengi. Muone vile amekonda. Hata hapati chakula. Maneno mengi mengi utayapata. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni barabara ya kukusogeza, na Biblia inasema watapigana nawe lakini hawatakushinda.
Hawatakushinda.
Maana watazungumza na watakuta wewe bado umefanya nini?
Umesimama.
Umesimama. Sema mimi nitasimama.
Mimi nitasimama.
Sitazubaishwa na watu. Si bwana wala bibi, si watoto wala pasta wala kanisa la aina yoyote. Mimi nitasimama.
Nitasimama. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Yes.
Unaingia kwenye haya, kwenye shida. Bwana anasema kimbia, yule mtu yuko kwenye shida, unakuja unatolewa, unasonga mbele. Aha. Watu wanakaa wanasema wacha tuone kule anaendelea sasa. Lakini unakuta umetoka, unashikwa unapelekwa kotini, watu wanasema huyo atafungwa mpaka atafungwa.
Umetoka.
Unajua wengine wana maongezi mabaya, wanasemaga atafungwa mpaka kinyesi. Na ni kweli ukifungwa si unafungwa mpaka kinyesi. Bwana asifiwe. Lakini wanaona kesho yake huko barabarani.
Amen.
Wanaanza kusema kama kena uganga. Nani amekwambia uganga ndio inatawala dunia? Nani amekwambia? Na uganga huo ni gani? Na unatumiwa na kitu gani? Maana mali hii yote ni ya Mungu, miti, majani, nini, chakula na nini. Nani atachukua kile chakula akuroge nacho? Na ni Mungu amepeana. Amen. Wanakuzunguka, wanakukuta wapi?
Uko umesimama.
Uko imara. Na unaendelea. Unapata Bwana wa kukupiga na kukuongelesha maneno ya kukuchukiza, lakini anakuta we bado upo.
Umesimama.
Mpaka anasema hata huyu mke wangu namzuiaga na kumtabisha bure. Sasa nitaungana na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaungana, nyumba inainuka.
Amen.
Lakini akikuta mahali poison imewekwa, mtakufa nyinyi yote. Na sisemi mtakufa kila mkionana hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama ujui, hebu niulize siku ya leo. Kuna watu wanakaa nyumba moja lakini bwana na bibi hawaongei. Kama bwana ana haja ya kuacha pesa, anaachaga hapo mezani na anaenda. Kama mama anataka pesa, anaandika kakaratasi anaweka wapi?
Hapo.
Sema ishindwe. Si useme ishindwe.
Ishindwe.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe kuwa mjasiri. Amekutukana alafu unamkuta huko amelala na hihia kama mbogo, unamuuliza, "Nikunywa kachai? Utakunywa kachai?" Unaona anasema, wewe unakuanga, wewe kichwa yako ni mzuri kweli. Unamwambia hata nikifanya hivi nasikia iko sawa. Amen. Atakuzoea. Mwambie mwenzako atanizoea. Useme na nguvu. Mwambie atanizoea.
Wa Mombasani, hata yule dada, yule msichana wangu ni wa Mombasa, anasema utanizoea. Unichambue na usiku ulale, na kesho utaniona tu. Bwana asifiwe. Mwambie utanizoea. Wewe unaonaga kama sitasonga, utashangaa. Bwana asifiwe. Sababu Mungu yuko pamoja nawe akikupigania. Amen. Baada ya mambo hayo yote, kuna kitabu nasikia kina maneno mazuri katika Waefeso 4 aya yake 29. Naenda kumalizia. Ndio nashukuru mkipeana wakati mzuri, maneno mengi mtayasikia, hatuna haraka na tunamaliza vizuri. Bwana asifiwe. Waefeso ni 4 aya yake 29.
Waefeso 4:29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia.
Unasikia hiyo? Neno mbaya lisitoke kinywani mwenu. Bwana asifiwe. Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Mwenye kufanya nini? Unajua mimi nilipokuja hapa pamoja na nyinyi tulihitaji kusikia Mungu anasema nini. Amen. Na yale maneno nimeongea hapa, Bwana asifiwe, ni yale ambao Mungu anatuhimiza nayo. Kwa hivyo haya maneno ni mazuri. Neno ovu lisitoke ndani yenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye mahitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Ni wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Bwana asifiwe. Tutachukua hatua. Bwana apewe sifa. Tutainua mikono yetu juu tuimarishe, na magoti yetu tutapiga mbele ya Bwana kila wakati. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama umeshawahi kuandikwa kazi. Bwana asifiwe. Mimi niliandikwa na Muhindi. Sikiliza. Na mimi nataka tu mupitiage yale mambo nimepitia. Mimi nimeshinda kwa sababu ya kushindaniwa na Bwana. Nilikuwa nimeandikwa sehemu za mikate. Na hata huyu dada wetu amefanya mahali hapo, alikuwa ameandikwa crisps. Ni crisps? Lakini huko kwa mikate kulikuwa na maneno. Si sukari imekuja ya kupika mikate. Wanachota wanapika turungi. Na usicheze, kuna watu wanakula hapa duniani. Waroho ni wengi. Mtu anashika mkate mzima na ukunja na ukunja na ukunja mpaka kanakuwa kadogo, anaenda hapo na katurungi kake anakula. Lakini mimi Muhindi alikuwa ananikuta niko sawa sawa, mimi sihusani na hiyo maneno. Na kile ameniambia niangalie, ninaangalia. Akanitoa huko kwa mikate akanipeleka kuangalia habari ya vile clips zinafanywa, zinapikwa. Siku moja akaniambia kuna oda kubwa sana, wewe usiende Jumapili ukuje. Nikamwambia mimi kama unataka tusikilizane, mimi kazi siwezi fanya Jumapili, mimi siwezi. Akaniambia na si nitakufukuza kazi. Nikamwambia hiyo ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Karudi akasema sawa, sitafukuza wewe, endelea. Bwana asifiwe. Kwa sababu una mawazo mazuri na akili nzuri. Sema mimi nageuka, nitakuwa na mawazo mazuri. Hata shetani atengeneze mambo mazuri namna gani, sitayagusa. Na jina la Bwana litakuwa jina lenu. Mungu ataweka neema na kibali juu yenu, atawaongoza kwa kila njia, na nyinyi mtashinda kama yeye alivyo shinda, na mtahifadhiwa katika neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio mtakuta mmesimama Sayuni na wale 144,000. Haleluya. Mkiimba wimbo wa ushindi wa Musa. Na Mungu awabariki. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo.